Tena na say hi, eh? Wewe Agendi mtatukoma this time round. Tunajua kuna difference between Mugendi na kanitha wa Ngai. Iko difference kubwa sana. Maji na mafuta hamuonanangi, si ndio? Na nyote ni Wagendi, mnaelekea mbinguni, sawa sawa. Nataka kusema kuanzia leo, mahali jina Mugaro ilistart wakati pale walikosa kuelewana kuliko imani. Wengine wakasema sisi tunataka kukunywa dawa, sisi hatutaki. Wakatetea, wakasema kuna watu wa imani ndogo. Ilikatika hapo. Sawa. Sasa wewe na umezaliwa juzi, hata huna kopi ile kitu iliendelea, una kopi. Wewe uko mioto mioto mioto. Wewe tunakuonea 18. Nataka kusema hapa kwa wale hawajui Mugendi, difference ya Mugendi na kanitha wa Ngai, please, eh? Nimeziweka pamoja ndio mjue the difference. Nyinyi mnaonaga tu watu wako na long dresses na pleat na colored dresses. Hapa Mukorino hayuko. Mukorino peke yake huyo hayuko. Hizi kanisa zingine refu, dress refu ya pleat, vitambaa za maua, colored, vitu zote colored. Au wote ndio wanasema au ndio Wagendi, the right people. Tukatai, they are very right, they are correct. Correct, kila kitu ni sawa, kila kitu, they are only people. Ako correct. Sawa sawa. Nataka kusema hivi kwa mtu mwenye hawajui. Unaona yenye wale wanafunga kitambaa kama hii yenye nimefunga ya kununua kwa duka. That is ya kununua kwa duka. Huyo ni wa kanitha ya Ngai. Sawa sawa, Church of God. Naye yule amefunga 1 meter na akaweka horns. Akaweka, akadunga mbili hapa. Huyo sasa na yeye ni Mugendi. Nasikia sasa imewekwa lazima ikuwe not less than a meter. Hizo zote ni sheria. Hizo ni sheria sasa. Hizo ni mupya sasa hizo. Eh? Nataka kuambia hakuna kitu mnafanya hapo. The fact remains, kufunika kichwa, roli, alama. Alama tu ndio inahitajika. Sawa sawa. Ni alama ndio inahitajika. Kuhusu long dresses na pleats zilitoka wapi? Hii kitu niliongeaga sometimes back, but nataka kuirudisha. Amutatishia mtu na nguo ya pleat, cause pleat nyinyi ni wale watu wa kwanza ndio walionelea waanze na pleat. Sasa nyinyi mtafuata mpaka century ngapi? Okay, hatukatai, labda mliona design imetulia. Sawa sawa. So wale hawajui difference between hao watu wa Githomos, wanaitagwa wa Githomos. Hao watu tofauti yao ni hapo. Kitambaa ya material na kitambaa ya kununuliwa ready. Sawa sawa. Nao ndio maana nasemaga msiite mtu yeyote ako na kitambaa hapa, mumuite Mukorino tafadhali. Oh, hiyo hapana. Wanakasirikanga sana mkiwaita Wakorino, cause they are not. So hata umuita Mukorino ni kama bado unamuita Mugaru. So hiyo ni kitu inawauma pia. Eh? Difference tena hapo. Nataka kusema wanaume wa hii side, wanaume wa Wagendi hawavai kitu kwa kichwa, au ni plain. They are plain. Au sasa they can penya anywhere. They can penya anywhere. But the girls and the women, hao ndio wamekaliwa ngumu, sawa sawa. Lakini wanaume ni plain. Hata akiingia kwa club you can't differentiate. And that's why wako huku, wako chini ya maji huku, huwezi wajua. Nataka kusema mwanaume mwenye anajua yeye ni wa Mugendi hapa ndio ajulikani kwa ajili yeye hajafunga kitambaa. Anikome pia, cause nataka akuje aseme ni kwa nini ako hapa akiwa Mugendi na ako hapa.
Anaendelea kusikiliza zile vitu zote zinaonekana chafu chafu, na yeye ni kijana mtakatifu, eh? Kijana hata hajaoa na ako hapa TikTok. We kijana uko plain, hata kama sikujui we ni nani, toka TikTok, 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 tokeni nyinyi, you are very holy, okay? Tokeni, mtu achie, sisi tuko na umang'a mwingi. Sasa nataka kusema hivi, eh? Nataka kusema wale wasichana ambao wako hapa, na wewe unajua wewe ni mugendi na wewe ni msichana ndio umeafford hata kukuwa na smartphone, wewe toka na tutakutafuta na hiyo akaunti yako tunakuja kucomment, tutacomment, tutacomment mpaka wewe mwenyewe utokelezee. Na tukiona utoki, ile option nilisema tunakuja ground, eh? Hapo tunakuja Kaharati, tunakuja Murang'a, we are coming. We are coming for you. Mumekuwa too much. Unakuta msichana anakatiwa hapo. Kama angekuwa yuko TikTok, angekatiwa kwa barabara, na ukimkatia kwa barabara anapita mbio, anakimbianga, hataki kusimama na mtu. Sawa sawa. So hapa TikTok wewe ndio umejiexpose. Utakatifu uko wapi? Hiyo ni part 3.